Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo zote kupitia kupenda kabisa ya Fety Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia. Almost wiki nzima tumejitahidi kuandalia vitu moto moto kutoka sehemu tofauti tofauti. Na kubwa kuliko ni kuhusiana na beef kubwa ambayo inaendelea kwa sasa hivi kati ya msanii wa Singeli pamoja na msanii wa Bongo Flava, na si wengine bali ni Dulla Makabila pamoja na Billnass kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kati ya wao wawili. Bana, kuna mengi makubwa as I told you before, kuna mengi makubwa kuhusiana na yale ambayo tumekusogezeni kwa siku hii ya leo. Cha msingi tu ni wewe kukaa karibu na sisi mpaka tamati ili upate kujinyakulia habari hizo ambazo tumekusogezea kwa siku ya leo. Tunakupenda sana and be with us mpaka mwisho. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi, Shamisi anasemaje?
Ah, mishe zinasonga kama unavyoona hivi, tunaishi tunakomaa, ya Mungu anasaidia.
Alright. Haya, sawa sawa. Bana, nikumbushe tuna habari za michezo, burudani, mikasa tunapata huku haraka kabisa, hata tuingie katika ile habari ambayo tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Bana, katika page ya ndugu yetu huyu msanii wa Singeli anajiita The King of Singeli Dulla Makabila alipata kudondoka na waraka mzito mkubwa mno akitupa hela zake kwa msanii wa ni Bongo Flava au ni hip hop, sababu naona sasa hivi sielewi muziki anaofanya.
Ah, mziki anaoimba naweza kusema ni mchanganyo. Yeah,
Kwa Bongo Flava yupo, hip hop yupo.
yeah, si nisemeje, yani hip hop fulani hivi laini hizi.
Mix mix.
Watu wanasemaga laini, yeah.
Okay. Habari ndugu yetu amedondoka na ujumbe mzito sana ukimlenga Billnass kuhusiana na goma hili ambalo limeachia linaloitwa Mabosi. Wanakwambia idea yote ya Mabosi Dulla Makabila katufunga kwamba ilikuwa ni idea kwake yeye. Anyway, wacha nikusomee mawili matatu ambayo ameandika katika post yake hiyo ambayo ameposti, na inaonyesha ni posti ambayo ya majonzi sana. Ni kitu ambacho kimemuumiza mno mno. Anakwambia amempa ujumbe pale, then anasema heshima hata siku, sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja. Sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja. Sana sana tumekuwa na matani tu, wa utani wa hapa na pale, huku nikiwa naheshimu nafasi yako na nikiamini hata wewe pia unaheshimu nafasi yangu vile vile. Kumbe kuna namna unanichukulia poa na kuniona na kujiona wewe ni mkubwa kuliko mimi. Bro, wewe ni mkubwa kwenye engo yako, au wewe ni mkubwa kwenye upande wako wa muziki unaofanya. Ukija kwenye Singeli mimi ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Na hata nilivyotaka kufanya na wewe wimbo wa Maboss sio kama ulikuwa unanisaidia. Nilitaka tufanye kwa sababu nilitaka tubadilishane mashabiki, to add volume, uwe na mashabiki zangu wa kufollow and your fan wanifollow mimi vile vile. Yaani ni ujumbe fulani ambao amezungumza kama design kama hajapenda ile collab nzima ambayo imefanyika, na amekuja kutuchana au kutusanua kwamba collab nzima ya Maboss au ngoma ile ya Maboss ili deserve afanye Dulla Makabila pamoja na Billnass, lakini sio Billnass featuring Juma Jux. Kwanza kabisa unachukuliaje swala hili la hawa wawili? Ndugu yetu kuzungumza yale yaliyo ya moyoni juu ya sakata ya uzito ambayo linaendelea kati ya hawa wawili.
Ah, kama ni kweli hapo kwa upande wa Billnass atakuwa anakosea sana, kwa sababu tunafahamu kwamba yeye ni msanii mkubwa, lakini kama atakuwa amefanya kitu kama hicho, aisee, atakuwa amejishushia sana CV, kwa sababu wote ni wasanii wakubwa, ushaona. Na pindi unapokuwa unapiga collab na mtu afu unamzunguka hapo, unaonyesha ni kwamba hauna ubunifu, ushaona. Kama ni kweli, ila sijamaanisha kwamba hiyo issue ni kweli, kwa sababu mimi sikuwepo wala siifahamu kwa madai yake. Yani kama ni kweli atakuwa anajipunguzia sana CV na anaonyesha hata kwa mashabiki zake kwamba yeye sio mbunifu, ni mtu ambaye anapenda sana kukopi vya watu, yeah.
Okay, yaani anachokwambia kwamba si kwamba kukopi, yaani hiyo issue ilikuwa ni collab ambayo Dulla Makabila akaleta idea and wakakubaliana wao wafanye hiyo goma. Sijajua ingeenda kwa Singeli, au angefanya mapya, but I don't think kwamba angefanya mapya sababu Dulla Makabila always tunamuona kwenye Singeli. So nadhani kwamba ange switch Billnass kuimba Singeli ya Maboss, which is very good, ingekuwa nzuri I think kuliko hata hii. Na wengi tumeona wamemwattack sana Billnass kwa sababu the way alivyokuwa ameachia tiza yake na maneno maneno fulani hivi, mwisho wa siku goma linakuja kuonekana la kawaida kabisa. Unadhani kwa upande huu hapa alichozungumza kwamba Dulla Makabila kwamba alikuwa anamheshimu Billnass, umeona? So inaonekana kama Billnass amemvunjia heshima. Unadhani heshima gani ambayo kwa upande wako unaiona Billnass ameivunja? Na kiangalia watu walikuwa wameplan na big idea hapo alikuwa ametoa ndugu yetu huyu Mr. Idea, the King of Singeli Dulla Makabila.
Ah, ina maana kama anasema amemvunjia heshima, ina maana si ndio maana yake si ndio hiyo Kuchukua ngoma yake, yani kuifanya aimiliki yeye wakati nyimbo ya mtu fulani itakiwa iwe collab. Ndio maana nyimbo ya Dulla Makabila featuring Billnass, si ndio? Kwa hiyo yeye amechukua amefanya yeye, afu kaenda kufanya na mtu mwingine. Ina maana kwamba ameiba nyimbo ya mwenzie.
Ndio.
Ya ndio alichokimaanisha yeye, sio kwamba kuvunjia heshima labda kivingine, hamna.
Lakini pia tumeona amemmention pale ndugu yetu Whozu. Kaandika Whozu, ndugu yangu, ushauri unipatia kwamba nikae kimya ili nisionekane natafuta kiki, mimi nimeshindwa kuvumilia. Kwanza kabisa unachukulia swala hili kwa sababu tunaona beyond of all kwamba ile teaser ilivyotoka ndo nahisi ndio ilikuwa imemshtua kabisa. So tukaona pengine akafuata ushauri wa Whozu au akamshauri, bwana ndugu yangu wewe tulia tu, goma liende, wataona bwana kama wanazingua wanatafuta kiki kutokana na ngoma yao hiyo. Kwa unavyoona hapa, serious anatafuta kiki au pengine ilikuwa ni serious issue ambayo anayoidai kwamba ni kweli, kwa sababu pia tunaona hata Billnass mwenyewe amemjibu tu kwamba Dulla Makabila amechanganyikiwa, kana naye akashuka na haraka yake, lakini point ni kwamba anamkataa mwana.
Ni kweli alichokisema Whozu, ingestahili yeye akaushe tu, lakini anajua jinsi gani ya kuishi nao, au sio? Ya, kwa hiyo kwa sababu hata ukilalamika vile ndio ishatoka, ishafahamika kwamba ni nyimbo ya Billnass, au sio? Hapo zaidi zaidi hapo mnakuwa tu mna sijui nisemaje yani, kwa sababu wote ni wasanii wakubwa, hapo mnakuwa hamna kitu chochote kile. Ila Dulla Makabila anachomshauri yeye aangalie maisha yake, kwa sababu ni mtu ambaye ni mbunifu, kwa hiyo anaweza kufanya vikubwa zaidi ya hata ya hiki ambacho kimetokea.
Ndio.
Yeah.
Kwa haraka haraka kabisa huwa amezungumzia kwamba upande wake na upande wa Billnass, yeye ni mkubwa sana upande wa Singeli, lakini vile Billnass ni upande mkubwa wa muziki anaofanya, lakini sio kwa ukubwa huo ambao ukisema kwamba uhamishe kwamba Dulla Makabila fans waliokuwa nao wale au ukubwa waliokuwa nao ukahamisha kwenye Singeli anaweza akampita Billnass. Kwa upande wako unavyoona hii kitu iko real anachokizungumza Dulla Makabila?
Hapo yani si nikwambie, japo itabidi hapo tuangalie namba za Instagram zinasomaje ili tujue nani ana mashabiki wengi, kwa sababu pia wale wanao follow ni mashabiki wale, sio kwamba mtu ana follow tu mradi, wale ni mashabiki ambao wanakuwa wanakufollow.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani tukisoma hapo namba kidogo itakuwa imeleta ile respect inayostahili, au pengine ndo we don't do something ambacho hakiko, kwa sababu unaweza kuzungumzia namba afu mwisho wa siku performance ikawa ni tofauti kabisa. Huyu anaimba na fans wake mwingine, fans wenyewe hata hawaelewi.
Alafu ukifuatilia show nyingi Dulla Makabila waga anaua sana kipanda stage. Kwa hiyo mimi naweza kusema wale ndio hii fans.
Ndio.
Pia tuangalie na namba kwanza hapo zinasomaje.
Ndio.
Yeah.
Bado Dulla tunaona ana milioni 1. Ana milioni 1 point. So ngoja tumwangalie Billnass. Billnass ana milioni 5.
Sawa, kwa sababu hapo mmoja kati yao sasa kutoka kimuziki. Ya, alafu Dulla Makabila anaimba muziki mgumu lakini amekubalika na mitaa. Kwa hiyo mimi naweza sema wote wako sawa tu. Unaweza kuwa na jina kubwa.
Wanakuambia kitu kingine ambacho kilikuwa imebeba Billnass kumpush zaidi ni mwanamke Nandy.
Hilo sijajua, pengine labda na tekniki zake tu ambazo amezipitia, lakini
Sababu ukizungumzia Billnass wa zamani na sasa hivi ni tofauti, baada ya kuwa na nani kidogo mambo yalibadilika kwenye maokoto na kila kitu.
basi ndio hivyo. Ni bahati yake, amebahatika kwa sababu naye ni binadamu. Kwa hiyo hiyo vitu kama hivyo vipo tangu enzi na enzi. Hata mwanamke mwenyewe akipata mwanaume mwenye mafanikio naye anakuwa kidogo na wazifa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Thank you for your time.